Mtazamaji wa Masasi Online TV, leo tupo hapa katika ukumbi wa halmashauri ya mji Masasi. Tupo katika kikao cha baraza la madiwani. Kwenye kikao hiki leo hii madiwani wamezungumzia masuala mbalimbali ya maendeleo ya kata, lakini pia masuala ya swala la elimu, swala la unyanyasaji wa kijinsia. Moja ya maazimio ambayo yametolewa ni pamoja na madiwani kushirikiana na watendaji kata kwenda kwenye kata kutoa elimu ya masuala ya uhamasishaji wa elimu kwa jamii, hususan wazazi. Kumekuwa na baadhi ya wazazi wamekuwa wakiwashawishi watoto wao kipindi kile cha mitihani ya darasa la saba kwamba wasifanye vizuri. Leo hii hapa mara baada ya kumalizika kikao hiki, mwenyekiti amezungumzia moja ya mikakati ambayo wanachukua kama halmashauri ya mji kwenda kwenye jamii kuhamasisha swala hili la elimu.
Sisi kama baraza la madiwani, baraza la halmashauri ya mji wa Masasi, tunayo mambo kadhaa ambayo tumeyatengenezea mkakati kwa ajili ya kufanikisha uboreshaji wa utendaji kazi kwenye halmashauri yetu. Yapo mambo mbalimbali, lakini jambo kubwa ambalo ningependa niwaambie kwa sasa ni mkakati ambao tumeupanga sisi kama baraza kuhusiana na swala zima la jamii za wanamasasi na hasa kuhusu jambo la elimu. Tunayo changamoto kubwa kwenye mji wetu wa Masasi kama ambavyo wenyewe mnafahamu. Jamii yetu ya wanamasasi wakati zinapotokea shughuli za watoto wa darasa la saba kumaliza mitihani, tunao sisi utaratibu wa tamaduni zetu sisi wanamasasi, tunakwenda kuwapokea siku ile wanamaliza mtihani wa mwisho, tunakaa nje ya madarasa au pembeni ya uwanja wa shule, tunawapokea, tunawafanyia sherehe, shangwe na vifijo, ili mradi kuonyesha furaha yetu kwa watoto wetu kumaliza. Sasa sisi kama baraza tumekaa na kutafakari miongoni mwa vyanzo vinavyopelekea ufaulu mdogo kwenye shule zetu za halmashauri ya mji wa Masasi, yapo mambo kama 6 au 7 ambayo tuliyabaini. Kati ya hayo 7 au 6, miongoni mwao ni pamoja na hili. Kwa hiyo tumeshauri na tumeona sasa hili jambo sisi kama madiwani tuliwekee ukomo kwamba tufike hatua tukubaliane kuanzia mitihani itakayoanza mwaka ujao. Tutakuwa tumeweka utaratibu kwamba hatutaki wazazi waje kwenye maeneo ya shule kwa ajili ya kuja kupokea watoto wao wanaomaliza darasa la saba. Lakini pia tumekemea na tunatengeneza mkakati wa kuondoa pia ukatili wa kijinsia. Hiyo sio tu kwa watoto wa shule, lakini pia hata kwenye jamii yetu tunamoishi. Lakini hili la ukatili wa kijinsia nalo tumeliwekea utaratibu. Kama mnavyojua pia kuna jambo lingine imeshawahi kutokea kwenye halmashauri yetu hii, kwenye shule moja ya Namatunu, mzazi anamuhimiza mtoto wake asifaulu, yani asiende kuandika chochote ambacho kitamfanya afaulu, kwa sababu yeye hataki mwanawe asome. Na mtoto yule kule alitekeleza na alipata zero. Mtoto ambaye anaweza kusoma na kuandika, lakini mtihani wa darasa la saba alipata sifuri, sifuri kabisa, kitu ambacho serikali iliingilia kati, wakasema haiwezekani. Walipoenda kufanya utafiti wakapata taarifa kwamba ni mzazi alimkataza mtoto wake. Na sisi baada ya kuunda kamati ya, tunazo kamati za kudumu hapa, kamati ya uchumi na elimu ya afya, mimi kama mwenyekiti niliagiza iende sasa kwenye kata mbalimbali kwa ajili ya kufanya utafiti nini hasa matatizo ya kwenye elimu katika halmashauri yetu. Kwa hiyo ile kamati ilikwenda ikafanya kazi, ikaleta taarifa, na taarifa yake ndio imeonyesha hayo mambo 7 ndio changamoto, ikiwemo baadhi ya changamoto za ufundishaji kwenye baadhi ya maeneo, lakini pia na haya ya wazazi. Ya wazazi yameguswa sehemu tatu. Kuna ukatili wa kijinsia, lakini pia kuna hiyo kuhamasisha watoto wasifaulu vizuri, lakini na lile la kuwafuata watoto mashuleni kipindi cha mtihani kwa ajili ya kufanya sherehe. Haya mambo matatu tumewekea utaratibu. Kwa hiyo nafikiri haya ilikuwa ni mambo mema tuanze nayo sisi kama watu wa Masasi. Nyewe wenzetu wanahabari mtusaidie kufikisha kwenye jamii yetu.
Lakini pia afisa elimu msingi naye alikuwa na yake pia ya kuzungumzia kuhusiana na mikakati hii ya uhamasishaji wa elimu kwa jamii.
Kwa walimu wangu kama walimu, kitu kikubwa, wito wangu haswa kwa walimu ni kuhakikisha hakuna vipindi vinavyopotea darasani. Kama mwalimu ana vipindi 26, 27, 20 na ngapi kwa wiki, ninachohitaji ni kwamba lazima vile vipindi vyote mwalimu ahakikishe anavifundisha.
Kwa sababu kwa kufanya hivyo kutapelekea kwamba hakuna kipindi ambacho mwanafunzi anakosa. Sasa hilo peke yake litamwezesha mwanafunzi kupata skills za kutosha, skills husika kwa somo husika. Lakini sambamba na hilo, kutumia zana, kuzingatia vipindi kitu kingine, lakini kufundisha kwa kumshirikisha mwanafunzi kikamilifu katika somo. Lakini unamshirikishaje? Lazima uwe na zana za kutosha za kufundishia. Na nadhani kama mnapita hapo mnaona walimu wamejazana, wao wanachukua rula, wao wanachukua vitabu, wao wanachukua nini. Kwa hiyo hiyo peke yake ni mambo ambayo ni ya msingi walimu wanaweza kuyafanyia kazi ipasavyo ili kuhakikisha kwanza tunaondoa wanafunzi wasiojua kusoma na kuandika, lakini kuibua vipaji mbalimbali vya wanafunzi. Lakini ninaporudi kwa wazazi, napenda sana kuwahimiza wazazi kuhakikisha kwamba wanachangia chakula kwa ajili ya watoto wao, kwa sababu hata kama mwalimu atafanya kazi yake kikamilifu, kama mtoto ana njaa hawezi kusikia chochote. Kwa hiyo tunawahimiza chakula, wazazi wachangie, lakini pia tunahimiza kuto kuwadanganya wanafunzi, kwa sababu hao ndio viongozi tunaowategemea wa baadaye. Hao ndio, achilia mbali viongozi wa baadaye, lakini hao ndio watakao kuwa msaada kwenye jamii wanamotoka. Sasa anapomdanganya, manake ni kwamba anatengeneza taifa la masikini ambalo pia litamuumiza hata kwa level yake tu ya familia. Kwa hiyo tunazungumza nao, tumeweka utaratibu, tutakwenda vipindi hivi ambavyo mitihani hakuna, tutazama ndani kuzungumza na jamii kwa kina.
Kiripoti kutoka hapa halmashauri ya mji Masasi ni Hamis Nasiri, Masasi One TV.